Anatamanisha, nimeona mshikaji kama tumbo alijakaza hivi.
Ana kitambi tu. Sasa ile ndo mimi yani sura simpige na familia na majukumu yule. Mita anagusa tumbo ta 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 ta, yani tumbo tu yani, yeah, hivyo. Yeah.
Pengine uzoefu wake kuna namna unakuogopesha na kuna namna unakufanya uwe down kuelekea pambano lako la kesho.
Asa mimi niko wapi? Mimi sija kuogopa kitu. Mimi hata aje nani hapa, mimi sija kuogopa kitu. Mimi sifanye ugomvi, nafanya mchezo. Mchezo wote unahitaji raha, unahitaji uwe nomo. Kwa hiyo mimi kawaida tu, sasa siogopi kitu.
Pambano la raundi ngapi?
Pambano si ndo naanza ndugu yangu, nitapata raundi 10.
Mimi litakuwa raundi ngapi?
Tu raundi Yeah.
Raundi 4. Mashabiki zako unawaahidi mpaka raundi ngapi utakuwa umeshamwangusha mtu?
Mapema, mapema raundi ya kwanza tu bro.
Raundi ya kwanza.
Mapema. Yaani nataka rekodi yangu iwe noma, mkali wenu ya kwanza, pambano lake la kwanza shinda KO, la pili mpaka anafikisha mapambano 20. Unaelewa? Kwa hiyo ili anashinda KO la raundi mapema tu bro. Raundi ya kwanza tu.
Raundi ya kwanza.
Dakika tatu nyingi sana.
Unawaambia nini mashabiki zako sasa ambao kesho wanabidi wafike hapa?
Mimi naambia wafike waje kushuhudia, wanisupport. Mimi napambana kwenye hivi. Main thing ni hela. Natamani kwa tajiri namba 1 duniani, yani na inawezekana. Kwa hiyo kwenye hivi na kama nilivyosema tu mwanzo, leo hii nafanya ngumi, kesho tennis, kesho kutwa football, hivyo tu.
Mpaka wafike P Diddy.
Paka juu kule bwana P Diddy na movie anipongeza, hongera kwa kupiga ngumi. Yeah.
Kati ya wapiganaji warembo sana katika nchi yetu ya Tanzania, na amechagua mchezo wa boxer kama mchezo ambao anaupenda sana. Jessica, mambo vipi?
Poa poa, za kwako?
Bwana, niko vizuri, uko poa?
Niko poa kabisa, namshukuru Mungu.
Unakwenda kwenye fighting ngumu, moja kati ya fighting ngumu naweza nikasema ni hii ambayo unakwenda kukutana nayo kesho. Unapigana na Helen Simwaka ambaye hajawahi kupoteza kwenye hii ardhi ya Tanzania. Umejiandaje kwa pambano la kesho?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wadau, nashukuru Fair Heroes Fitness Club ambao ni inashirikiana na Fair Heroes Sports Promotion kwa kuniandalia hili pambano na kwa kunipa mtu mgumu, kwa sababu siku zote watu wanajua Malawi ni mabondia wagumu sana. Kwa hiyo na mimi nimefurahi kuletewa bondia mgumu kwa sababu naona kama kuna kitu ambacho watu wanakiona mbele yangu, ndio maana wananipa mechi ngumu. Kwa sababu ukizoea siku zote kucheza mechi laini, siku ukija kukutana na mechi ngumu inakuwa shida kwako. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni furaha kubwa kwa sababu nimeona nikienda nje ya nchi nakutana na mechi ngumu sana. Kwa hiyo acha wao nicheze nao hapa hapa, nizoee kucheza na watu wagumu ili na mimi niwe mgumu, siku nyingine na mimi nikienda kwao waniogope, wanione mimi mgumu.
Jessica, huenda ikawa hii ndo mechi ambayo umejiandaa sana pengine kuliko baadhi ya mechi nyingi ambazo umecheza hapa nyumbani.
Ya, hujakosea, ni ndo mechi ambayo yani tangu naanza ngumi sijawahi kujiandaa hivi. Sababu nilivyotoka South Africa nilikuwa na hasira sana. Kwa hiyo nilijiandaa tangu nilivyotoka kule kutokana na vile vitu ambavyo nilifanyiwa, nikasema nijipange. Siku zote bondia hutakiwi kuwa unalialia, unatakiwa uwe mtu wa vitendo. Kwa hiyo nimejipanga, tuombe Mwenyezi Mungu, lakini kesho nitaonyesha ubabe wa aina ya tofauti sana ambao sijawahi kuonyesha. Nitapigana kadri ya uwezo wangu ambao nilionao na nitaonyesha Watanzania kitu gani ambacho ninacho.
Mashabiki zako wengi wanakuombea katika pambano hili, washikaji zetu wa Moshi kule wamekaa wanaangalia, unawaahidi nini?
Nawaahidi aisee, naenda kumpiga huyu mtoto kipigo kibaya kwa sababu yani sitaki anichukulie hizi. Hivyo yani imeisha.
Na Helen Simwaka, bondia kutokea kule nchini Malawi. Helen, hi.
Hi, how are you?
I'm really fine. How do you prepare with your fight tomorrow?
As a boxer, I'm always in the gym and yeah, I'm ready for the fight. Yeah.
This is not your first time to be here in Tanzania.
No, it's not the first time, it's second time.
Okay.
Yeah.
But many times when you come here, you are just lost in. What do you promise your fans? All who are.
Never lost in Tanzania. Yeah.
How do you follow Jessica Mfinanga? Is a good fighter, is a wonderful fighter. Do you prepare for her?
I don't know much about her. I've never watched her fighting. I just know that I'm facing Jessica Mfinanga. That's all what I know. So, yeah.
Okay. So you promise a knockout or you just promise a finishing all rounds?
I'm not promising a knockout as a boxer. She's a boxer too. She's been preparing for a long time, and whenever a knockdown comes, it's a bonus. But I'm preparing for the full rounds. Yeah.
How difficult it is to fight with Tanzanian boxers?
I've never struggled with the Tanzanian boxers, so yeah, there's nothing that I am scared of. But I just respect that she's a good boxer, and but I'm the best in Africa, in the whole world. Yeah.
Na kuelekea bouts 10 ambazo zitachezwa kesho siku ya tarehe 28, huyu ndo atakuwa anatufungia lile dimba, Lupakisio Short. Brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko sawa?
Niko poa sana yani.
Umejiandaa vipi kuelekea pambano lako la kesho?
Mi kujiandaa najiandaa kila siku. Kwa kesho ni kwenda kumaliza tu mchezo.
Right. Unakwenda kucheza na bondia mzoefu kidogo ambaye ameshakwepa mishale mingi, ameshasafiri nchi nyingi, ameshapigana na watu wengi. Uzoefu wake haukupi shida labda kuwaza kuona kwamba itakuwa ni fight ngumu sana?
Hapana. Kwa sababu anatumia mikono na mimi natumia mikono. Kwa uzoefu mimi sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kikafanya mimi nishindwe kupata ushindi. Ya, na uhakika kupata ushindi.
Tofauti na kujiandaa sana, ni kitu gani ambacho kinakupa legit ama nguvu ya kusema kwamba nakwenda kushinda hii fight?
Kwanza mimi naweza nikasema yule age go. Yani umri ushaenda. Mimi bado kijana na nguvu ya kutosha, kwa hiyo sidhani kama naweza kaimili power yangu.
So unaiweka kwenye list ya fight zako nyepesi pengine kuwahi kuzicheza.
No, ngumi ni ngumi tu, haijalishi unacheza na mtu gani. Kwa hiyo siwezi nikaiwekea kwenye wepesi, ila naweza nikaipa uhakika wa kushinda. Yeah.
Anamaliza rounds ama unahisi atakaa mapema?
Kwa sababu najua muda utakuwa ushaenda, watu watakuwa wamechoka. Kwa hiyo inabidi mapema sana jambo liishe.
Okay. Baada ya fight hii sasa, wewe bado upo kwenye moto Lupakisyo. Baada ya fight hii ni nani ambaye huwa unamtafuta sana na unatamani ajae sasa? Hii ndo nafasi yako ya kuweza kumwambia.
Naweza nikasema mimi kila bondia aliyoko juu yangu, yani kwenye ile uzito ninaocheza, kila bondia aliyoko juu yangu ambaye najua atakuwa ni daraja kwangu, mimi napita naye, sijalishi ni nani, kwa sababu nimechagua ngumi. Kwa hiyo nahitaji kupigana na bondia yoyote yule, imradi awe juu yangu, sitaki bondia aliyoko chini yangu.
Kuna namna, kuna mtu unamtamani lazima, na lazima mimi nikimpata mtoto anapiga piga watu mimi namaliza.
Twaha tunaishi naye.
Twaha Kiduku.
Of course.
Hebu mchane hapa mwambie.
Mimi nasema kama kuna promoter anaweza kuandaa pambano, mimi Twaha namhitaji. Sawa, namhitaji niruke naye fresh yani, unyama sana.
Bana, mimi nakutakia kila, wameshafanya vitu vingi sana, washakalishaga watu wengi sana kwa knockout na nini. Kihistoria tunaisikia hivyo. Brother, umejipanga vipi kwa pambano lako la kesho?
Hili pambano nimejipanga vizuri. Naomba washabiki waje waangalie mtu anavyokaa knockout.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa napiga story hapa, nazungumza na Lupakisyo. Ameniambia kwanza wewe mzee, yani age go, anakukalisha, yani anaona watu watakuwa wameshachoka, bout yenu itakuwa ya mwisho, kwa hiyo utakaa tu ili watu wakapumzike.
Yeah. Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Mimi nimejipanga vizuri kuja kupambana, sikuja kuja kukaa chini, nimekuja kupigana. Kwa hiyo ajiandae kama amekuja kupigana na bondia. Sio kama ambia mzee, mzee, mzee kwa umri, lakini vitu bado vipo.
Okay.
Yeah.
Wewe uogopi vile ambavyo unamuona kijana bado mdogo ana mazoezi?
Yule wa kawaida sana kwa sababu nyama hata kwenye sambusa zipo, si nakulaga tu.
Okay.
Yeah.
Wewe unawaahidi nini mashabiki zako?
Mimi naahidi washabiki zangu ushindi mnono kwa kutoka kwa Lupakisyo. Wasiangalie nyama, nyama za kawaida tu zile.
Okay.
Yeah.
Wewe una promise knockout ipo.
Knockout ipo.
Mimi nakutaka
Yaani aje vizuri, akija pupa mapema anakaa.
aje vizuri.
Aje vizuri, akija pupa, yani sisi jinsi anavyokuja ndo tunavyompokea. Akijifanya aforce sana, sisi tunamforce anakaa mapema. Yeah.
Watu wanaona, watu walikuwa wanaliona sana pambano lako wewe na Mandonga. Ulishawahi kufikiria kucheza naye?
Mandonga bado sijafikiria kucheza naye, lakini na hamu sana kucheza na Mandonga. Kama kunatokea na nani mdhamini wa aina yote, promoter anaandaa pambano, nipo tayari kucheza na Mandonga. Yaani nimemiss sana kucheza na Mandonga, nataka nimpige vizuri. Wote wanaompiga walikuwa wanamchezea chezea tu.
Okay.
Yeah.
Bana, mwambie Mandonga kitu kupitia kamera yetu hapa.
Mandonga ajipange siku yote, kama kunatokea mdhamini jipange, fanya mazoezi. Kama usipofanya mazoezi na kuwa ndani ya ringi, ndio itakuwa pambano lako la mwisho kucheza game.
Hivi wewe unaga aina ya ngumi kama zile za Mandonga, sio manyanta kubwa, sio nini?
Mimi sina jina la Mandonga, yani majina ya ngumi, lakini mimi naitwa George Dimoso Mijombo katika mazingira yangu ninaofanya ndani ya ringi, technique ninazocheza, stylish nilizokuwa nazo ndani ya ringi na wafurahisha washabiki, ndio wenyewe washabiki wakaamua kunipa jina la Mijombo. Yeah.
Kama kaa, umejipanga vipi mwanangu kuelekea pambano lako la kesho?
Tawala. Mimi nimejipanga vizuri kwa upande wangu, mazoezi yapo. Ilikuwa tu naisubiria siku hii ifike. Kwa Mwenyezi Mungu kajalia, niko na afya nzuri, nimefika, nimeshapima, naisubiria kesho panapo majaliwa.
Najua kuna kuaga na kahofu fulani unapoelekea kwenye pambano.
Wewe yako kwa usingizi au unakapata au uko fresh tu, yani unaamini kabisa unaenda kushinda?
Ili upate hiyo hali, wewe una uhakika kwamba hujafanya chochote nyuma ya pazia. Yaani nikisema nyuma ya pazia, hujafanya mazoezi, hujajiandaa vizuri, haujapata time nzuri ya kufanya kitu ambacho unaona hiki kitaenda kunifavor kwenye ring. Lakini kwa upande wangu mimi na furaha ambayo sijui niisemelee vipi yani, kwa sababu hii siku nilikuwa naitamani ifike na uzuri imeshafika, ni kesho sio mbali. Kwa hiyo watu waje kuona burudani. Nataka nimpige mtu kwenye sio kama sio kwenye raundi ya pili hivi. Yaani ni mapema tu. Nataka mtu akae mapema. Sitaki kwanza kutoa hata jasho jingi nini. Nataka maji baadaye nikija nakaa nayanywa vizuri bila vidonda, bila damu wala nini. Ila mpinzani sasa ndo atakubali.
Nimeona age yake kidogo ni mtu mzima, ni kama baba kwako, au sio bana? Hiyo
Kwenye ubaba yule hajafika yule. Baba yangu mimi mzee.
pengine kutokana na hiyo tofauti ya age kati yako na yeye, unaona inakwenda kuwa rahisi kiasi gani wewe kushinda?
Hamna, yule anaonekana ni wanasemaga wale watu waliokwepa mishale mingi wanaitwa nani wale? Kwa hiyo yule ni bondia wa muda mrefu. Kwa hiyo kashakwepa mishale mingi, kwa hiyo anaelewa. Ila sasa kakutana na mimi sasa mtoto mdogo, kwa hiyo mimi nitamchangamkia mapema.
Haina noma, mimi nakutakia kila la heri mwanangu.
Inshallah.